Karata Ramadhani, ni kaimu mkuu wa kituo Bukoba katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nimeambatana na askari wenzangu, tumekuja kwa ajili ya hii tukio, ila poleni sana sana wafiwa wote, poleni. Sasa hili tukio sisi tulipata taarifa leo, taarifa tulipata leo, lakini tukio limetokea tokea jana. Hebu mjitahidi sana kunapotokea tukio mtoe taarifa mapema, sio taarifa ya kuungua kwa nyumba au maokozi yoyote, mtoe taarifa muda mwafaka. Hiyo la kwanza. La pili, tuna washauri lakini katika nyumba zetu tunazojenga chini tusiweke sana nyasi. Simona madhara yaliyotokea, si ndivyo eh? Tusiweke nyasi kwa sababu nyasi ni chakula cha moto. Kama unajenga nyumba basi at least weka hata sakafu kidogo, hata kama ni ya udongo, kwa sababu unapoweka nyasi na unapikia ndani jiko ndani kama hivi ilivyotokea hii tatizo la kupika ndani, ni mara moja kushika nyumba na kuisha. Jengine, hebu basi majiko mpikie nje, wekeni nje basi kidogo, sio ndani mule. Kama wangepika jiko lingekuwa nje kidogo, yasingetokea pia. Kutokana mnaweka jiko ndani, nyasi mnaweka ndani humo humo, itokea dharura basi nyumba yote inaisha. Na jengine pia, kama mnatoka naenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hebu jaribu kuchukua watoto wako. Kama ni karibu tu, chukua watoto wako twendeni. Huwezi kujua katika masuala ya mioto kuna hujuma pia, unaweza ukatoka tu mtu akafanya mambo yake anaba na visa na wewe. Kuna kama hivyo kupika ikatokea bahati mbaya, jaribu kutoka na watoto wako, nenda dukani, ukimaliza rudi nao. Labda kuna na namba zetu sisi za fire ni 114. 114 ni bure tu ile. Kunapotokea dharura yoyote ya maokozi, mtupigie simu hizo, tafika muda mwafaka.
Mimi naitwa Zefrin Joseph, mwenyekiti wa kitongoji cha Mbembe, kijiji Rwagati, kata Kemondo. Wakati wa tukio linatokea nilipata taarifa, nilikuwa nyumbani kwangu majira ya saa hizi, taarifa kuzipata ilikuwa majira ya saa 2, na wakati huo huo tukio lilitokea mida ya saa 1:30 za usiku. Baada ya kupata taarifa hizi, nikaja moja kwa moja kwenye tukio, nikakuta wananchi kwa kweli wameshatoa msaada mkubwa wa kutoa mwili wa kwanza na mwili wa pili, tukaendelea kusaidiana kwa ajili ya kupata mwili wa pili, na hapo hapo tukaweza kuupata mwili wa pili. Baada ya kuupata, basi nikatoa taarifa kwa uongozi wa juu, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtendaji wa kata. Baada ya kutoa taarifa hiyo, nikaelekezwa kwamba nitoe taarifa polisi. Nikawasiliana na polisi moja kwa moja kama saa 6, saa 6 hivi, saa 7 ndio tukawa tumepata maaskari wa kuweza kufika hapa na kuchukua maelezo yote. Lakini tukio lilitoka ya kwamba wazazi walikuwa wametoka, baba alikuwa ameenda kazini, mama ndo alikuwa ametoka, amepigiwa mtu simu anaenda kumhudumia kibandani. Sasa baada ya kufika kibandani, baba akawa anatoka kazini ndo anakuja kwenye maeneo ya nyumba, ndo akakuta moto tayari umeshika moto, nani, nyumba imeshika moto. Baada ya kushika moto, saa kuona la kufanya, alichokifanya ni kukimbilia mke wake kumuuliza watoto unao? Na mama akasema kwamba watoto hana, kwamba wako nyumbani. Sasa akawa amemueleza kwamba tayari nyumba imeshika moto na watoto watakuwa humo humo ndani. Ndio basi tukio likawa limetokea hivyo. Lakini mimi kama mimi mwenyekiti wa kitongoji nilikuwa naomba kwa yeyote yule ambaye atakuwa ameguswa kwa hali hii na tukio hili, ambaye atagusa kwa namna moja au nyingine, Aweze kutoa msaada wowote ule, kwa maana ya kwamba wazazi waliobaki pamoja na mtoto wao mmoja hawana hili wala lile, kwa maana kila kitu ambacho walikuwa nacho chote kimeungulia humo humo ndani kwenye nyumba. Na pia tunaiomba serikali kama serikali iweze kutoa msaada wowote ule wa kuweza kuwasaidia hao wazazi, angalau chakula, na chakula chao ambacho walikuwa nakitegemea zaidi zaidi kilikuwa humo ndani, vitu vyao mbalimbali vilikuwa humo ndani, vimeungulia humo ndani. Kwa maana hiyo tunaomba serikali kwa mkono wake iweze kusaidia.
Naitwa Innocenta Kasmiri Ngowi, ni katibu wa afya hospitali ya wilaya ya Bukoba. Tumepokea miili ya watoto wawili walioungua, walipata ajali ya moto, kwa hiyo wameungua, miili yao imeungua. Tayari tumeshaihifadhi mochwari. Taratibu zitaendelea endapo kikosi cha polisi kitafika kwa ajili ya uchunguzi zaidi.